Za kimkakati na ushirikiano zinahitajika baina ya serikali kama watunga sera na wasimamizi wa sheria na watoa huduma za fedha pamoja na wabunifu ili kukuza sekta ya bima na kuwalinda vyema wananchi wa Zanzibar kiuchumi dhidi ya hasara na majanga yasiyotarajiwa. Serikali imejipanga kuhakikisha kuwa maendeleo ya sekta ya fedha na hali ya huduma jumuishi za fedha nchini vinaimarika. Serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki ya kiuchumi ili kukuza sekta ya fedha, ikiwemo kuandaa sera zinazozingatia mahitaji ya sekta, kuweka mfumo wa kanuni wezeshi za udhibiti, pamoja na kuendelea kushirikiana kwa karibu na wadau wote wa sekta ya fedha ili kushughulikia changamoto zinazokwamisha mafanikio ya utendaji. Hata hivyo, bado tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wenye umri wa kufanya kazi, hususan wanawake, wanafanikiwa kupata kipato binafsi cha kupunguza hali tegemezi na kuongeza matumizi ya bidhaa na huduma mbalimbali za kifedha katika kuboresha ustawi wa maisha yao na kukuza uchumi wa nchi yetu. Nitoe rai kwa asasi za serikali kushirikiana kikamilifu na wadau wa sekta binafsi katika kutatua changamoto hii na kukuza huduma jumuishi za fedha hasa kwa wanawake. Kwa upande wa watoa huduma za fedha, napenda kuwahakikishia kuwa Watanzania wote wako tayari na wanatamani huduma jumuishi za fedha zenye ubora wa hali ya juu, gharama nafuu na zinazopatikana kwa urahisi wakati wote, kila pahala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati serikali na taasisi zinazosimamia sekta ya fedha zikiendelea kuweka mikakati na mifumo jumuishi pamoja na kuboresha miundombinu ya msingi kama vile mfumo wa taifa wa malipo ya papo kwa papo TIPS, na nyinyi mna wajibu wa kupanua wigo na huduma za kifedha, kusaidia ukuaji wa kampuni na sekta binafsi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa maendeleo ya nchi. Yote haya yanawezekana endapo wananchi wataona kwamba matumizi ya huduma za fedha mnazowaletea zinapatikana kwa urahisi, salama na gharama nafuu na zinakidhi mahitaji yao kwenye shughuli zao.